Mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba Ali Kiba ametoa baraka kwa msanii Marioo kwa kumtakia aendelee kuwa bora zaidi katika kazi yake ya sanaa ambayo anaifanya. King Kiba ameandika hayo mara baada ya Marioo kufanya uzinduzi wa album yake inayofahamika kwa title ya The Kid You Know, yani ni kama mtoto fulani hivi au mwamba fulani ambao unamfahamu, siku ya Jumamosi jijini Dar es Salaam. Albamu ilifanywa na ujio wa watu mashuhuri mbalimbali akiwemo Official Alikiba mwenyewe, rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Walikuwepo wasanii lukuki kama Vanny Boy, Jux na wengineo wengi zaidi. Alikiba of course alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliofika na kutumbuiza katika uzinduzi huo. Sasa King Kiba kwenye Instagram account yake ameandika, "We rise by supporting others. Congratulations my brothers Marioo _TZ Buddy. Hii ni moja ya alama katika safari yako ya muziki. Sky is not the limit. Endelea kuwa bora. To all fans supports the Kid You Know album." Huu ni ujumbe kutokea kwa mfalme na baraka za King Kiba kwenda kwa Marioo zinaashiria mambo makubwa zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Si kila msanii ambaye amekuwa anatoa appreciation za wazi kama ambavyo Alikiba amefanya. Alikiba ameamua kutoa appreciation ya wazi kwenda kwa Marioo, kitu ambacho kimeibua maoni tofauti kwa wadau, wengine wakisema kwamba mwamba ni kama ameshamaliza vitu vingi sana, so kitendo cha yeye kuweza kutoa hizo shout out sidhani kama ni issue kubwa kiasi kile, kwa sababu ya ukubwa wa game ya muziki wa Bongo Flava ambayo yeye mwenyewe ameweza kuichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So baada ya ujumbe huo, Marioo amekuja kucomment kwa kushukuru, akaandika God bless you King, Mwenyezi Mungu akubariki mfalme, kwenye comment section kwenye ukurasa wa Instagram wa Official Alikiba. So kuna baadhi ya wadau wengi sana ambao wanaonekana kumpongeza Alikiba kutokana na hili tukio ambalo amelifanya, kwa sababu sio kila msanii ambaye ameonekana kuweza kufanya hiki ambacho yeye anakifanya. So alionyesha yeye ni mfalme kwelikweli wa Bongo Flava. Ndani ya dakika chache alizokuwa jukwaani, watu walikuwa wanatamani aendelee tu yani kuimba hadi show iishe, wakati show ilikuwa sio ya kwake na show ilikuwa ni ya Marioo, kama ambavyo ripoti na hata matukio mbalimbali yaliweza kufanyika. Mfalme ameonyesha love ambayo kiumbe cha Mungu kinatakiwa kuonyesha, and inshallah Mwenyezi Mungu amlinde zaidi na kuendelea kumjalia baraka za kutosha. Official Alikiba ameandika official_gclassic.1 kwenye tag yake kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, huu ni ujumbe wa Official Alikiba mara baada ya kuonekana amevutiwa zaidi na album ya The Kid You Know kutokea kwake Marioo. Unakubaliana na ujumbe wa mfalme wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba katika chapisho lake kwenda kwa Marioo, na unadhani hii inakwenda kuongeza nini zaidi kwenye upambanaji wa kijana Marioo? Share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.